Jerusalem Family TV. Jina langu naitwa Mwalimu Petro nikiwa hapa Arusha, Tanzania. Ninakukaribisha katika maombi haya maalum, maombi ya siku tatu kwa ajili ya kuombea vyuo vikuu vyote nchini Tanzania. Pia tutaomba na kwa ajili ya wale wanavyuo ambao wamefukuzwa UDOM. Hivyo ninaomba popote ulipo uungane nami muda huu kwenda kuomba pamoja na kutazama kwa umakini sana, ili tukaombee wanafunzi kwa umoja wetu wa vyuo vikuu wote hapa Tanzania. Kama kuna ndugu yako unajua yuko chuo kikuu au na rafiki yako, unaweza ukamshtua ukashare naye haya maombi kabla hatujaanza rasmi, ili tuanze pamoja. Basi ninaomba tufungue kwa kuomba ili tuanze kipindi chetu. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa ambao Bwana unatupa neema wanao kukutana pamoja ndani ya chaneli ya Jerusalem Family TV. Mungu tunasema asante kwa ajili ya madhabahu hii Bwana, ambayo Mungu umeifanya kuwa chombo chako kiteule kwa ajili ya huduma. Mungu asante, yote ni kwa ajili ya upendo wako, yote ni kwa ajili ya heshima yako, yote ni kwa ajili ya utukufu na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Mungu hata kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye Bwana amechukua muda wake kukaa kuanza kutazama maombi haya. Roho Mtakatifu, naomba nguvu zako zitufunike tukiwepo mahali hapa Arusha mpaka na mahali hapa ambako mwanao anatazama. Naomba upako wako utufunike Roho Mtakatifu, uwepo wako ukae pamoja nasi, ili Mungu twende tukaombe tukajifunze katika mamlaka yako Roho Bwana. Mungu shuka uombe pamoja nasi. Roho Mungu tusaidie kuomba, maana wewe ndiye ujuae kuomba inavyopaswa, ili maombi haya yakafanyike katika wingu la sifa na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na popote unapotazama unaweza ukasema amina. Wapendwa wana wa Mungu, tumekutana mahali hapa kwa ajili ya maombi ya siku tatu ya kuombea vyuo vikuu vyote nchini Tanzania. Na pia tutapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya wale wanachuo waliofukuzwa UDOM siku za hivi karibuni zaidi ya 1000. Pia tutaomba kwa ajili yao. Mungu ametupa huo mzigo, tuombe ili Mungu aweze kufanya jambo. Maombi haya ni ya siku tatu na leo ni siku ya kwanza. Leo ni siku ya kwanza ya maombi haya. Katika siku hii ya kwanza haya maombi, tutaanza kwa kujifunza kidogo. Tukijifunza, tukimaliza, kisha tutaomba. Lengo hasa ni kuomba. Kwa hiyo hata tunachoenda kujifunza, tunajifunza kitu ambacho kinatupa mwelekeo wa kujua namna ya kwenda kuomba. Kwa hiyo nakuomba uwe na utulivu wa kutosha katika kusikiliza, katika kutazama, ili tuende sawa sawa, tusiachane popote. Karibu sana. Tutaanza maombi haya kwa kujifunza kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa saba. Itasoma kwa uwezo wa Bwana. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu. Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Kaendelea kusema hivi, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awaletee baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, waerevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la kifalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mitatu, muda wa miaka mitatu, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Neno linakamalizia kwa kusema hivi, mstari wa 7, mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Nimekusomea hii mistari ni mirefu kidogo, lakini ukielewa ndiyo msingi wetu ambao tutakuwa tunasimama nayo kwenye haya maombi ya siku tatu. Ndani ya kifungu hichi nilichokusomea muda huu cha Danieli sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 7, ukisoma utakutana na historia ya mfalme Nebukadreza. Ni mfalme ambaye alipewa ruhusa na Mungu mwenyewe kuwachukua wana wa Israeli na kuwafanya mateka, kuanzia mfalme wa nchi ya Israeli mpaka na wananchi wa taifa zima la Israeli. Mungu alimruhusu na Mungu alimpa hiyo permission kwa sababu maalum, kwa sababu maalum. Sasa kitu ambacho nataka tujifunze mahali hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio sababu gani iliyofanya Mungu amruhusu wachukue Waisraeli wawe mateka wake, ila kitu tunachoenda kujifunza ni vile vitu ambavyo alivifanya huyu mfalme Nebukadreza mara baada ya kuwachukua hao Waisraeli. Ukisoma hili neno kwa kina sana, utagundua mambo makubwa manne ambayo mfalme Nebukadreza aliyafanya kwa Waisraeli baada ya kuwachukua kama mateka. Mambo yapi hayo? Nitakusomea afu baadaye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaelezeana taratibu. Jambo la kwanza ambalo mfalme Nebukadreza alilifanya, Nebukadreza aliagiza kutafutiwa vijana waungwana, wazuri, wasio na mawaa, wajuzi wa hekima na maarifa, ambao wataweza kusimama kwenye ufalme wake awatumie. Hiki ndio kitu cha kwanza alichokifanya mfalme Nebukadreza mara baada ya kuwachukua Israeli kama mateka wake. Akaagiza katika hao Waisraeli aliowachukua watafutwe vijana wanne miongoni mwao wenye wazuri, wenye wasio na mawaa, wajuzi wa hekima na maarifa, awatumie kwenye ufalme wake. Baada ya kufanya kitu hicho cha kwanza, akafanya na kitu cha pili. Kitu cha pili ambacho pia akakifanya mfalme Nebukadreza, mfalme aliagiza hao vijana ambao wachukuliwe wanne wafundishwe elimu ya Wakalidayo na mfumo wa lugha ya Wakalidayo. Hicho ni kitu cha pili ambacho mfalme akakifanya mara baada tu ya kuwachukua Israeli. Akaagiza hao vijana wanne ambao aliwachukua kwa ajili ya kuwafundisha elimu yake wafundishwe hiyo elimu kwa lugha ya Kikalidayo, ya Kikalidayo. Na baada ya kufanya jambo hili la pili, jambo la tatu alilolifanya mfalme Nebukadreza, jambo la tatu, mfalme Nebukadreza katika serikali yake aliandaa bajeti maalum, aliandaa bajeti maalum ya posho ya chakula kwa ajili ya hao wanafunzi wake aliyowachukua ili awafundishe elimu ya Kikalidayo. Aliandaa na bajeti ya posho ya chakula kwa ajili yao. Afu jambo la nne tena ambalo akalifanya lilifanyika baada ya kuwachukua Waisraeli kuwa mateka, ni waalimu wa Wakalidayo waliwabadilishia majina wale Waisraeli waliowachukua kwenda kusomea elimu ya Kikalidayo, waliwabadilishia majina. Kwa ujumla wake, haya ni mambo makubwa manne ambayo mfalme Nebukadreza aliweza kuyafanya mara baada ya kuwachukua wana wa Israeli na kuwafanya mateka kwenye ufalme wake. Sasa mambo haya manne, muda huu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaanza kujifunza moja baada ya nyingine kiundani wake, afu tutaangalia Roho Mtakatifu anasemaje na sisi ili tuweze kujua namna ya kuomba. Kumbuka tuko kwenye maombi maalum ya kuombea vyuo vikuu vyote nchini Tanzania. Karibu sana. Tuanze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo Mfalme Nebukadreza tumesema alilifanya ni kuagiza kutafutiwa vijana waungwana, wazuri, wasio na mawaa, wajuzi wa hekima na maarifa, ambao wataweza kusimama naye kwenye ufalme wake. Na wasimame kwenye ufalme wake, ina maana ili awatumie hapo baadaye kwa ajili ya kazi zake za kifalme. Lengo la Mfalme Nebukadreza kuagiza hao vijana wanne ni kwa sababu alikuwa anataka kuandaa vijana ambao watakuja kuweza kusimama naye baadaye katika kazi zake za kifalme, ndani ya huduma yake ya kuwahudumia wale watu wa Kaldayo. Ndiyo ilikuwa lengo lake kubwa Mfalme Nebukadreza. Alikuwa anaandaa watendakazi wa kuja kufanya nao kazi hapo baadaye. Ndiyo maana alitafuta vijana wenye sifa njema miongoni ya wale vijana waliokuwepo kwenye taifa la Israeli. Nebukadreza hakuchukua tu kila mtu ambaye alikuwepo kwenye ile taifa la Israeli ili aende akamfundishe elimu ya Kikalidayo, ila alichukua vijana ambao ndani yao wana sifa njema, wajuzi wa hekima, wenye maarifa, wazuri wa uso, wasio na mawaa. Alipowachukua hao akawapeleka kwenye chuo, akawapeleka kwenye shule maalum kuwafundisha, kuwaandaa. Lengo lake hasa la kutafuta vyote hivyo, alikuwa anaandaa watendakazi ambao watakuja kuweza kusimama naye hapo baadaye kwa ajili ya kazi zake za kifalme. Sikiliza vizuri hiyo, mwana wa Mungu, ili uelewe. Na hichi kitu ambacho Mfalme Nebukadreza alikifanya kwenye ufalme wake, hichi kitu ndicho kinachofanywa leo kwenye serikali ya Tanzania. Narudia tena hii sentence. Hichi kitu ambacho Mfalme Nebukadreza alifanya cha kutafuta vijana wenye sifa nzuri, kuwapeleka wakasome elimu ya Kikalidayo ili aje awatumie kwenye kazi zake za kifalme hapo baadaye, ndicho kitu ambacho kinafanyika leo kwenye serikali ya Tanzania. Kumbuka uwekezaji wa Mfalme Nebukadreza, aliwekeza hawa vijana wakakae kwenye hiyo elimu kwa muda wa miaka 3. Na hata serikali ya Tanzania huwa inatafuta vijana ambao wana sifa njema na inawawekeza waende wakasome kwa muda wa miaka 3 kupata degree. Muda wa miaka 3 inawaandaa kwa ajili ya kuja kuwatumia hapo baadaye kutimiza majukumu ya ufalme wa Tanzania kama alivyofanya Nebukadreza. Ngoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tuendelee kuvunja vunja hii pointi vizuri ili tukae sawa, ili tukae sawa. Kumbuka, Mfalme Nebukadreza hakuchukua kila mtu ndani ya taifa la Israeli ili akamtumie kwa ajili ya kazi zake za kifalme, bali alichukua vijana wenye sifa njema. Na hata serikali ya Tanzania huwa haichukui kila mtu, inachukua vijana wenye sifa njema. Na ndio maana ili mtu aende chuo lazima awe ameperform vizuri kwenye masomo yake. Aidha kama ametokea form 4 ili aende kwenye hivi vyuo vidogo vidogo, wanachukua kuanzia D4. Hawachukui ovyo ovyo tu, wanachukua kuanzia D4 na kuendelea. Mara ya mwisho ninakumbuka niliangalia ilikuwa namna hiyo. Kwenye level ya advanced level unakuta wanachukua wenye 1, wanachukua wenye 2, wenye 3 wanawachambua chambua, wanachukua kuanzia 4 kushuka hawachukuliwi. Kwa nini? Kwa sababu serikali inakuwa inataka vijana wenye sifa njema ambao ni wajuzi wa hekima, akili na maarifa, wakiwapeleka kuwekeza chuoni, wakitoka pale watoke wakiwa na elimu ambayo itakuja isaidie taifa la Tanzania hapo baadaye. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unapopelekwa kwenda kusoma chuo chochote kile, Haupelekwi kusoma ili uje utimize maono yako wewe binafsi, ila unapelekwa ukasome. Kitu cha kwanza ni uje utimize maono ya serikali yako. Si kama tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu Nebukadneza aliwapeleka wakina Danieli kuwaandaa, akawekeza miaka 3 kwa ajili yao ili waje watimize maono ya serikali yake ya Kikalidayo. Na ndiyo maana hata lugha ambayo alitumia kuwafundisha ilikuwa ni lugha ya Kikalidayo, haikuwa lugha ya Kiebrania kama wanavyoongea Waisraeli. Na hata sisi serikali yetu ya Tanzania inachofanya ni kama kilichofanyika kwa Wakalidayo. Unapelekwa chuo kikuu, unasoma miaka 3, unafundishwa elimu ambayo inakuandaa kuja kuajiriwa, lakini sio kujiajiri. Kwa nini unaandaliwa kuja kuajiriwa? Ni kwa sababu unatengenezwa ili uje utumike kufanya kazi za serikali. Na ndiyo maana kila anayemaliza chuo kikuu, kitu cha kwanza anaanza kutafuta ajira serikalini, kwa sababu maarifa aliyopewa ndiyo ambayo yamemshepu, yamemtengeneza hivyo kwamba ubongo wake ujiandae kufanya kazi serikalini. Sio kosa lao, bali ni mfumo wa elimu ulioko kwenye taifa unawaandaa vijana kwa ajili ya kutimiza maono ya serikali, lakini sio maono ya kwao binafsi. Si kama tunaelewana, mwana Mungu? Na ndiyo maana mzazi, kabla haujapeleka mtoto wako chuo kikuu, jua kabisa unampeleka ili kwenda kutimiza maono ya serikali na sio maono ya kwake binafsi. Na hata mtoto mwenyewe, kijana mwenyewe, mtu mzima mwenyewe, unapoamua kwenda chuo, iwe ni kikuu iwe ni cha kawaida, jua hilo kabisa, unaenda ukatimize maono ya serikali, lakini sio ya kwako. Na ndiyo maana kama mwanachuo kikuu lazima ujue namna ya kuomba unapokuwa chuo kikuu, kwa sababu usipojua namna ya kuomba, kumwita Mungu alinde maono yako binafsi, ni rahisi sana kujikuta kwenda kwako chuo kikuu kumeua maono yako binafsi, ndoto zako binafsi, na ukajikuta unatembea kwenye ndoto za serikali yako. Na hili lina madhara makubwa sana. Utakuja uyaone madhara yake pale utakapomaliza chuo afu ukose ajira. Utaona. Na ndio maana saa hizi tuna vijana wengi mtaani wametoka chuo kikuu, hawana kazi, wanazunguka tu mtaani, hawana cha kufanya. Ukiwaambia uwape mtaji wajiajiri wenyewe ni waoga, hawawezi kujiajiri kwa chochote. Ukiwaambia labda umpe ofisi ya biashara akushikie tu kwa muda mfupi, unakuta wamevuruga, wamekupa hasara ofisi nzima. Na unakuta watu wanajiuliza, huyu mtu ana elimu kubwa, lakini kwa nini hawezi kujiajiri? Hawezi kufikiri juu ya kesho yake? Yupo yupo tu kama hana elimu vile. Muda wote kikame anazunguka na vyeti mjini kutafuta kazi, hataki kufanya kazi yake binafsi. Sio kosa lake, ni kwa sababu tayari maono yake binafsi yalishauliwa. Yameuliwa kivipi? Yamekufa kipindi alipoenda chuo. Alienda kukutana na elimu miaka 3 inayomwandaa kwa ajili ya kuitumikia serikali yake, afu amemaliza, serikali yake haimpi nafasi ya kutumika. Kwa kinachobakia anakaa kama substitution, anakaa kama reserve, kusubiri wanaotumika wachoke ndio yeye aingizwe. Alafu kibaya zaidi unakuta reserve ni wengi kuliko wanaotumika ndani. Yaani walioko ndani ya ajira unakuta ni 3,000, walio nje ya ajira ni milioni 3. Kwa hiyo wale 3,000 wanapopungua, ina maana milioni 3 wanachomolewa 300,000, 2,700,000 wanaendelea kusubiri ajira mtaani. Hawana cha kufanya, hawajui waanzie wapi, maono yao binafsi yalishakufa. Nini kimewaua? Mfumo uliokuwepo kwa Nebukadneza umo na ndani ya taifa, wanaandaliwa kuitumikia taifa na sio kutumikia maono yao binafsi. Haleluya, kanisa la Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Ngoja tuendelee taratibu, tutaelewana tu. Na nimekueleza mahali hapa, ndiyo maana ni muhimu kijana yeyote yule wa chuo kikuu kujua namna ya kuomba. Ukijua namna ya kuomba, utajua namna ya kuombea maono yako binafsi.
Mungu ayalinde, ili unapotaka kuelekea kufikia level ya kusoma na kuhitimu masomo yako, licha ya kwamba elimu ambayo unapewa na taifa lako inakuandaa kwa ajili ya maono ya taifa, kama ukisimama kuomba, uwe na uhakika Yesu Kristo ataachilia upako wa Roho Mtakatifu ambao utasimama pamoja na wewe katikati ya ile miaka mitatu ya masomo yako. Haijalishi utalishwa elimu ya taifa, lakini haitoua maono yako binafsi. Na ndiyo maana utakapotoka chuoni, wakati ambao serikali imekuandaa ukaitumikie na imekunyima mlango wa ajira, kwa sababu uliomba mapema na Roho Mtakatifu akawa pamoja na wewe shuleni, watashangaa umetoka, badala ya kukaa usubiri ajira yao kama serikali, unatoka tu unaanza kujiajiri mwenyewe. Oh, unainuliwa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, na wimbi la vijana wanaokosa ajira litatoweka kama wewe ukisimama kuomba. Haleluya, wana Mungu aliye hai. Karabashandarabasaka. Ngoja muda huu nikuonyeshe kidogo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu jinsi ya kuomba ili Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Unapotaka kuomba, kuna vitu kadhaa unatakiwa uvifahamu kama mwanachuo ulioko ndani ya taifa la Tanzania. Hata kwa yule ambaye ananitazama hayuko ndani ya Tanzania, unaweza ukawa unalinganisha na elimu ya taifa lako. Tuendelee. Vitu unavyopaswa kuvifahamu unapotaka kuomba kama mwanachuo. Unapokuwa chuoni, jua upo gerezani. Unapokuwa chuoni, jua upo gerezani. Na upo gerezani katika fomu ya mfungwa huru. Unapotaka kuomba, jua kama mwanachuo upo gerezani. Na upo gerezani katika fomu ya mfungwa huru. Kwa nini nakueleza upo gerezani? Kwa sababu unakuwa upo chuoni. Chuoni ni kama gereza. Kwa nini ni kama gereza? Kwa sababu ukiwa chuoni hauishi kwa kauli yako mwenyewe, unaishi kwa kauli ya serikali yako iliyokuweka chuoni. Na ndiyo maana kila chuo kina sheria zake za kuprotect maisha ya wanachuo pale ndani ya chuo. Mtu akiwa chuoni aishi kwa kauli yake, anaishi kwa kauli ya chuo chake. Na ndiyo maana kila chuo kina prospectus yake. Prospectus ni kitabu cha sheria za chuo husika ambacho ndio kimeweka pale ndani sheria za hicho chuo. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote yule ambaye akiwa ndani ya hicho chuo anatakiwa kuishi kama prospectus ya chuo inavyosema. Akiishi kinyume na sheria ya chuo inavyosema, anaondolewa. Na ndio maana nakueleza hivi, chuoni ni kama gerezani, ila ni gereza ambalo mtu anakuwa anaishi katika ile fomu ya mfungwa huru, sio mfungwa wa lazima. Sijui kama tunaelewana wana wa Mungu. Na kwa kuwa upo gerezani, na ndio maana unaweza ukawa chuoni ukaona serikali imeamka asubuhi inasema kwenye hichi chuo tunapunguza wanafunzi 2000. Ukubali ukatae, ili mradi serikali imeshasema, huna kauli, wanakuondoa. Utalalamika, utashtaki unapoweza, utaongea unachoweza kuongea, lakini imeshasema tunapunguza, na inapunguza. Kwa nini inapunguza na wewe unakuwa hauna uwezo wa kujitetea? Ni kwa sababu ukiwa chuoni hauishi kwa kauli yako, unaishi kwa kauli ya serikali. Hilo unapaswa kulifahamu kama mwanachuo mapema. Chuoni ni kama gerezani, na ndiyo maana mwanafunzi wa chuo unaweza ukafanya mtihani vizuri sana, ila yule msaishaji akakufelisha makusudi, na ukajua kabisa amekufelisha makusudi, na ukafanya kila linalowezekana kumshtaki, lakini ukashindwa kuweza. Kwa nini? Kwa sababu askari ana uwezo wa kumfanyia mfungwa chochote kile gerezani, na mfungwa anaposimama kumshtaki askari ana nguvu ndogo ya kusikilizwa, tofauti na askari anapomshtaki mfungwa wake. Sijui kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Na ndiyo maana kama mwanachuo ukishafahamu kwamba chuoni ni kama gerezani, unatakiwa kitu kimoja tu, uende nacho ndani ya hilo gereza, ndani ya chuo, ili kikakusaidie kujiprotect, kukulinda kipindi chote ukiwa pale ndani ya chuo. Hakuna kitu kingine ambacho mwanachuo anapaswa kwenda nacho chuoni ila ni ufalme wa Mungu peke yake. Oh, haleluya wana Mungu. Kwa kila mwanachuo anapaswa kwenda na ufalme wa Mungu ndani ya chuo. Kwa nini? Kwa sababu chuo ni kama gereza. Ukienda na ufalme wa Mungu ndani ya chuo ni sawa na umeingia na Mungu ndani ya gereza. Ina maana kile kilichotokea kwa Paulo na Sila ndio kitakachotokea na kwako. Sijui ni kitu gani kilitokea. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikusomee muda huu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25, mstari wa 25 mpaka wa 26, mpaka wa 26. Neno la Mungu linasema, naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu na mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vya wote vikalegezwa. Tunaona hapa Paulo na Sila wanawekwa ndani ya gereza. Na Paulo na Sila baada ya kuwekwa ndani ya gereza, kitu alichokigundua ni moja kwa moja, ili wawe salama ndani ya lile gereza ambalo wanajua wakikaa hawatoishi kwa kauli zao tena, wataishi kwa kauli ya askari wa gereza. Akiamua leo asubuhi wachape bakora, hawana cha kujizuia. Akiamua wanyime chakula, hawana cha kujizuia. Kwa Paulo na Sila wakajua msaada wetu ndani ya hili gereza ni kumwita Mungu awe pamoja na sisi gerezani. Na ndiyo maana ilipofika usiku wa manane wakaanza kumsifu na kumwabudu Mungu, na Mungu akajidhihirisha ndani ya gereza na akafanya muujiza ambao Paulo na Sila mle ndani gerezani wakatoka katika mazingira ya usalama kabisa na ushindi mkubwa. Na ndiyo maana ninakueleza mahali hapa, kama mwanachuo ukigundua chuoni ni kama gerezani, kwa sababu hauishi kwa kauli yako, unaishi kwa kauli ya serikali. Ikiamua leo kukupiga supplementary na kupiga na hauna cha kufanya. Ikiamua kukufanyia discontinue kimakusudi na kudiscontinue na hauna cha kufanya. Ikiamua kukufukuza, kukuundia, huna cha kufanya. Ikiamua kukupunguza, huna cha kufanya. Kwa hiyo ili uweze kuwa na cha kufanya katika mamlaka za chuo chako ulichopo, lazima umwite Mungu awe pamoja na wewe ndani ya hicho chuo. Oh, ukimwita Mungu akiwa pamoja na wewe kwenye hicho chuo, ninakueleza kabisa kile ambacho kilitokea kwa Paulo na Sila ndicho kitachotokea na kwako, kwa sababu Mungu akiwa pamoja na wewe ndani ya chuo chako hatokubali haone eti unasoma mwalimu anakupa discontinue kimakusudi. Mungu atakuwa upande wako kukutetea katika jina la Yesu. Oh, haleluya wana Mungu. Ukiwa pamoja na Mungu ndani ya chuo kama mwanachuo, Mungu hatokubali aone eti unaundiwa kesi za ajabu, unapewa discontinue. Mungu hatokubali, atasimama kukutetea. Wakati walimu wanaunda namna ya kukupa discontinue, Mungu naye anaunda namna ya kukusaidia kuvuka kwenye hilo jaribu. Haleluya wana Mungu. Ukiwa pamoja na Mungu ndani ya chuo, Mungu hatokubali eti lecture akuombe rushwa ya ngono umnyime, hafu akufelishe makusudi. Hakati anakuomba rushwa ya ngono, akati anawaza namna ya kukufelisha, Mungu naye anakuwa anawaza namna ya kumpindua kwenye hiyo nafasi yake ili apate somo, kwa sababu Mungu anafundisha kimatendo. Oh, wakati uko chuoni ili mabadiliko yanafanyika ya mifumo, wanawaza namna ya kupunguza wanafunzi. Kama ukiwa na Mungu ndani ya chuo, hatokubali upunguzwe bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema walio wa kwake anawatazama kama mboni ya jicho lake. Hatokubali baya likukute ndani ya chuo, hata kutetea kwa namna yoyote ile. Oh, wana wa Mungu, mshike Mungu kama mwanachuo, uende pamoja naye. Oropo shanda rabasaka. Ni mbinu kidogo tu, wanachuo huwa tunakosea. Mtafute Mungu, nenda naye chuoni, uone anavyokutetea, uone anavyokupigania. Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Wenenda na Mungu chuoni uone. Ukienda na Mungu kwenye chuo chako, hatakubali Ulale njaa, atafanya namna, atakulisha. Ukienda na Mungu chuoni, hatakubali eti upate supplementary bila sababu, atakutetea. Ukienda na Mungu chuoni, hatakubali eti ufelishwe na mwalimu kwa sababu tu alikutongoza, alikuomba rushwa ukamkataa. Mungu atakutetea. Ukienda na Mungu chuoni, hutopata madhara ya aina yoyote ile. Mungu atakuwa pamoja na wewe kukutetea. Na ndiyo maana muda huu ninaomba tufanye maombi sasa. Twende tukamwombe Mungu asimame kwa ajili ya wanachuo wote walioko chuoni. Mungu awasaidie wafumbuke akili zao ili wawe pamoja, wamkaribishe kwenye elimu zao, awe Bwana na Mwokozi wa elimu zao, ili maisha yao yote ya wanafunzi chuoni wawe salama. Tutaomba kwa ajili yao na pia tutaomba kwa ajili ya wale wanachuo ambao walikosea kanuni kidogo ya kuwa na Mungu chuoni, wakapata madhara, aidha wamefukuzwa vyuo na sasa wanapitia kwenye wakati mgumu, aidha wamejikuta wamepewa discontinue kimakusudi na hawana kwa kwenda, wazazi waliwekeza pesa nyingi kwa ajili yao. Pia tunataka tuombe pia kwa ajili ya watu hao ili Mungu aachilie rehema. Kwa kama unanitazama wewe ni mmoja wa hao watu, sikiliza, usitumie nguvu nyingi kwenda mahakamani kudai haki yako ya kufukuzwa chuo. Usitumie nguvu nyingi kuanza kupambana kutafuta sheria za kukusaidia kujinasua hapo, ila kwanza kimbilia mbele za Mungu kuomba rehema, kwa sababu utapoomba rehema Mungu ataingilia kati kwa njia ya damu ya Yesu. Atanunua hiyo kesi yako, itakuwa ya kwake, na ikiwa ya kwake atasimama kukupigania wewe. Kwa kama ulionewa, atasimama kukupa haki yako. Kama uliondolewa kwa makosa, atasimama kukutetea kwa neema ya damu ya Yesu. Twende tuombe rehema muda huu. Sema, e Bwana Yesu, fuatisha ya maneno, sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi mwanao, maana mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Mungu nisamehe kwa ajili ya makosa yangu. Ninaomba Mungu nirehemu kwa ajili ya mabaya yangu. Sema, naomba damu ya Yesu ipite kwenye nafsi yangu, ipite kwenye roho yangu, inisamehe kwa kila aina ya makosa niliyo nayo kama mwanadamu. Mungu, naomba unisamehe kwa sababu mimi ni mwanachuo mtarajiwa, mimi ni mwanachuo niliyoko chuoni, lakini sijakuita Mungu katika elimu yangu ya chuo. Matokeo yake ndani ya gereza, ndani ya chuo, nimepitia vipindi vigumu ambavyo vimenipa uharibifu. Mungu, naomba unisamehe kwa kutokujua mapema kwamba wewe upo na ungeweza kunisaidia. Bwana, naomba unirehemu. Bwana, naomba unihurumie kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Sema, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Mungu, naomba unirehemu. Mungu, naomba unifadhili sawasawa na fadhili zako. Mungu, naomba unihurumie sawasawa na huruma yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, e Mungu Baba, ninaendelea kukuomba uwe pamoja nami katika elimu yangu ya chuo, ili Bwana unisaidie kuvuka katika masomo yangu. Naomba Mungu uwe pamoja nami ili ulinde maono yangu yasiharibiwe na mfumo wa elimu ya taifa langu la Tanzania. Ee Mungu Baba, naomba ulinde maono yangu yasiharibiwe na mfumo wa elimu ya Tanzania. Naomba Mungu unisaidie kulinda maono yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba Mungu ulinde maono yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba Mungu ulinde maono yangu katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Mungu Baba, nisaidie niishi pamoja na wewe kipindi chote cha masomo yangu chuoni, nitembee pamoja nawe, nisome pamoja nawe, nijifunze pamoja nawe, nikienda field niende pamoja nawe, nikifanya research nifanye pamoja nawe, kila jambo la chuoni kwangu Mungu Baba Mwenyezi, naomba nilifanye pamoja na wewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukiri Yesu Kristo, wewe ni Bwana Na mwokozi wa maisha yangu. Simama uwe mwokozi wa elimu yangu ya chuo niliyo nayo katika jina la Yesu. Mungu karibu utawale elimu yangu. Mungu karibu utawale elimu yangu. Endelea kumkaribisha Mungu kwa maneno yako mwenyewe, omba kwa maneno yako mwenyewe, karibishe Mungu atawale elimu yako. Wewe ndiye unayejua katika elimu yako ya chuo, katika masomo yako ni mahala gani unamhitaji Mungu, mwalike Mungu. Lakini mimi ninachokuombea, Mungu aguse maeneo yote ya elimu yako. Omba pamoja nami nia hii ambayo Roho Mtakatifu anatuletea muda huu. Omba Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu akusaidie, awe pamoja na wewe kwenye elimu yako, akushike mkono, akuvushe, akutetee. Hata kipindi ambacho unaishiwa pesa ya matumizi, akuinulie watu wa kukupatia katika njia za haki pasipo mauti. Oh, hata kipindi ambacho unapitia wakati mgumu katika masomo yako kutokana na familia, mazingira uliyotokea, Mungu asimame kukutetea. Endelea kumwita Mungu kwa maneno yako. Oroposhandarabasaka. Mungu, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wanachuo. Tunaomba Mungu tusikie tunavyoomba pamoja mahali hapa. Mungu Baba, simama kwa ajili ya wanachuo wanaomba pamoja nami. Simama hata kwa ajili ya wazazi wanaoomba pamoja nami kwa ajili ya watoto wao walio vyuoni. Simama kwa ajili ya walezi au ndugu au jamaa ambao tunaomba nao pamoja kwa ajili ya wanavyuo. Naomba Mungu usikie kila mwanachuo akuombacho. Mungu, naomba uwe pamoja nao wanachuo wa taifa hili la Tanzania. Naomba Mungu wasamehe wale wote ambao wameishi maisha ya chuoni pasipokuwa pamoja na wewe. Mungu, naomba uwasamehe kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ishuke na kuwagusa, iwasafishe katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema ya wokovu ifunguke kwa ajili ya wanachuo wote ndani ya taifa hili la Tanzania. Naomba neema ya wokovu ifunguke, wakatambue kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakakukiri kwa vinywa vyao, badala ya kuishi maisha ya anasa wakiwa chuoni, bali Mungu akaishi maisha ya kuitangaza injili yako. Maana Mungu unawataka vijana kwa kuwa wana nguvu, na vijana wengi wako chuoni. Bwana Yesu, naomba Roho Mtakatifu ufike kwenye vyuo vyote, achilia mazingira ya wokovu hata kwa wale ambao wametokea familia zenye mioyo migumu. Naomba Roho wa Bwana ukawatengeneze mazingira ya kuokoka vyuoni kwa msaada wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Mungu upite hata kwa ajili ya wanachuo wote ambao wameokoka na wakifika vyuoni imani zao zinatikisika. Naomba Mungu uingilie kati, wasaidie kama ulivyomsaidia Paulo na Sila waliofika ndani ya gereza. Haukukubali imani zao ziumbe, bali Mungu uliwashika mkono katika jina la Yesu kawavusha. Ndivyo Mungu, naomba ukamshike mkono na huyo mtoto wako ambaye ameokolewa kwa jina la Bwana, lakini mazingira ya chuo yanamvuta dhambini. Ee Mungu, ninajua ujana ni mgumu, lakini kwa Yesu inawezekana kuwa mwepesi na kuvuka. Roho Mtakatifu, wasaidia wanavyuo kushinda tamaa za mwili, kushinda miemko, kushinda miemko katika jina la Yesu Kristo. Tuliza viuno vyao, tuliza viuno vyao. Oropo shandaraba rika sekeropo kashaka. Pita Bwana hata kwa ajili ya mifumo ya elimu. O Mungu Baba, isimeze maono ya wanavyuo binafsi uliowawekea, ili Mungu Baba, ile kile kizazi cha uvivu kisicho na ajira kilichoenea mitaani kisiwepo tena baada ya haya maombi. Ndio maana Mungu naomba uingilie kati, ukawasaidie wanavyuo kulinda maono yao binafsi, hata wanaposoma kwenye vyuo. Bwana Yesu, maono yao yasife, ili watakapotoka wakatumie elimu ulizowapa kwa ajili ya kujiajiri na sio kusubiri kutimiza maono ya serikali. Ndio maana naombea hata mifumo ya elimu ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu, naomba uingilie kati, uitengeneze kwa msaada wa jina la Yesu, ili Mungu Baba, kila ilivyoundwa katika mifumo ya kutengeneza watu waliotegemezi, Mungu naomba uingilie kati, ikawe ni mifumo ambayo inatengeneza watu kwa ajili ya kujitegemea na sio kutegemea. Katika jina la Yesu tunalituma neno lako likaponye hiyo mifumo, likaponye vyuo vikuu vyote, likaponye kila mahala katika jina la Yesu. Uponyaji pita sasa, pita sasa, uponyaji pita kwa ajili ya wanachuo, pita kwa ajili ya taifa, pita kila eneo, uponyaji upite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tunakushukuru hata kwa ajili ya maombi Bwana. Tunasema asante Mungu, umekuwa pamoja nasi. Jina lako Mungu litukuzwe na lipewe sifa. Tunaamini yamefanyika kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunakutukuza na kukuheshimu Milele na milele. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja ndani ya madhabahu ya Jerusalem Family TV katika maombi haya kabisa maalum kabisa kwa ajili ya kuombea vyuo vikuu vyote Tanzania, pia na kuombea wale waliofukuzwa. Tumeomba kwa ajili yao, tunaamini Mungu atakuwa pamoja nao na watawasaidia kuvuka. Tukutane tena siku ya kesho, tutaendelea na siku ya pili. Na kukaribisha pia kusubscribe channel hii. Kama bado haujasubscribe, angalia hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza mara moja tu, utakuwa tayari umejisajili kwenye hii channel na kila kipindi utakipata. Mungu asante kwa ajili ya wanao, jina lako Mungu litukuzwe. Mungu naomba uwabariki na kuwalinda katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, likae pamoja nasi sasa na hata milele. Amen.